Kuwa na imani na kufanya matendo mema ndiyo sababu ya maisha mazuri hapa duniani. Man amila salihan, mwenye kufanya mema yale ambayo Allah ndio ameyatambua kuwa ni mema, min dhakarin au untha, awe huyo mwenye kufanya mema ni mwanamume au mwanamke, wa huwa mu'minun, naye awe ni muumini, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, tutamfanya aishi maisha mazuri. Hapa pakaleta tabu kidogo, watu wakaanza kusema mbona tunawaona watu si waumini nao wana maisha mazuri? Umewaonaje wakaishi vizuri wewe? Kwa vipimo gani ulivyovipima? Wana hela nyingi, mbona amejipiga risasi amekufa? Manake alikuwa haishi vizuri. Mbona yuko tayari kuua mtu mwingine aongeze hela? Manake ni kwamba pale alipo bado hana maisha mazuri. Mbona ana chuki na watu wengine? Kwa hiyo si pesa ndio zitamfanya mtu aishi vizuri, wala si nguvu. Ana nguvu nyingi, kwa hiyo anaishi vizuri. Amerika ni dola ina nguvu kweli, lakini viongozi wake wote hawana raha. Hivi sasa hivi Amerika ina haha kwa mtu mmoja tu, kijana mdogo tu, Ibrahim Traore wa Burkina Faso. Nguvu zote mlizo nazo mnachanganywa na huyu mtu. Nini? Anamuona huyu mtu, falsafa anayokwenda nayo ndio falsafa ya kuwapeleka watu waishi vizuri, wawe huru. Sasa wale si wana pesa, wana na jeshi, wana nguvu, hakuna imani na matendo mema, hawana maisha mazuri. Kwa hiyo kuwa na pesa si jambo baya, ni zuri sana, na kuwa na nguvu ni jambo zuri sana, lakini kuwe na imani kwanza, alafu pesa na nguvu. Almu'minul qawiyyu, muumini mwenye nguvu, khairun, ni bora sana huyu, wa ahabu ila Allah, na anapendeza sana kwa Allah. Ametanguliza imani alafu ana nguvu zuri sana kwa Allah huyu. Minal mu'mini dhaif, kumshinda muumini ambaye ni dhaifu. Tu dhaifu asije akasema mi kwa udhaifu wangu sasa kwa nini sipendezi kwa Allah? Akamalizia hadithi akasema wa fi kullin khair, katika kila mmoja, huyu mwenye nguvu na huyu mwenye udhaifu, wote wawili, kila mmoja ndani yake iko khairi. Nguvu hapa ni nguvu ya kila ulichomiliki, hata nguvu ya pesa ni nguvu, lakini itangulie imani. Pesa zinamtia mtu ndani bila sababu, pesa zinamsababisha mtu auawe, lakini kama kuna imani haziwezi kusababisha hivyo. Elimu ni nguvu. Sasa tunatakiwa tuwe na imani halafu ziwepo hizo nguvu. Ikiwa namna hiyo utapendeza sana mbele ya Allah na utakuwa muumini bora sana kuliko yule ambaye ni dhaifu, kauli yake haina nguvu, elimu yake ndogo haina nguvu, akili yake haisogezi watu mbele, anakuwa huyu amezidiwa na huyu muumini ambaye ana nguvu. Ninachosisitiza, itangulie imani kwanza, halafu vije hivyo vitu vingine. Atajikuta ana furaha kwenye nafsi, maisha mazuri yanaanzia hapo. Ana utulivu wa moyo, hata wakati akipata mtihani anajua ni majaribio ya muda. Hebu fikiria hapo ulipo kwanza. Mungu tangu huko alikokutoa, huko ulikokuwa mdogo mpaka hapa ulipo, huoni kama wewe unachungwa hivi? Hakuna yoyote mazuri aliyokupitia wewe ambayo kuna ugumu nyuma, alafu umepikia umefika pahali pazuri. Ukisahau huu uzuri ulionao sasa hivi, basi utajiona unaonewa siku zote, wakati kumbe una mazuri chungu mzima wewe. Hivi mkimuona Sheikh Kombo amekaa hapa, mnaweza mkafikiri kwenye akili yenu siku moja kwamba aliwahi kuchunga ng'ombe? Hakuna atakayewazia hata siku moja kwamba huyu bwana siku moja aliwahi kuchunga ng'ombe. Mtafikiria kwamba Sheikh Kombo siku moja aliwahi kukamua maziwa ya ng'ombe, mpaka mkamuona Sheikh Kombo yuko hivi anapenda na nyinyi mwamke, amelea, amejua kulea ng'ombe, akawa na huruma mpaka na ng'ombe. Utafikiria kama Sheikh Kombo alimpitia haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam alichunga mbuzi. Kwa hiyo hebu fuateni zile taratibu, usije ukaona kipindi fulani labda umebanwa sehemu ukaona mimi tu Mungu anioni. Wala saufa yutika rabbuka fatarda, atakuja kukupa Mola wako mpaka utaridhika. Fuata kanuni.